Hawana interest na wewe ndio kiongozi wa huu kabila. Na tatu tukikusikiza unazungumza kuhusu mlima, unazungumza kuhusu Wabagusii, unazungumza kuhusu watu wa Meru. Mbona usiaddress nchi kwa pamoja? Unazungumza kupitia kwa kabila.
Hii nchi, ndugu yangu Nyakundi, si mimi niliunda, iliundwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa kupenda kwake aliweka majamii. Hao watu ya mlima si mimi nililete, ni Mungu. Hao watu ya Bagosi si mimi nililete, ni Mungu. Hao watu ya Wajaluo, ya Wakalenjin, ni Mungu alilete. Na wako, na hatuwezi jifanya ati hawako. Hii maneno ya kusema mimi ni mkabila, hiyo ni njama ya William Ruto. Sababu William Ruto kazi yake ni mtu yote ambaye anampinga, ambaye harithishwi na vile anaendesha Kenya, anasema yeye ni mkabila. Hakuna mtu hana kwao na hakuna mtu hana nafasi ya kuunganisha watu yake. William Ruto yeye mwenyewe ndio afike pahali yako. Kwanza aliunganisha jamii ya Wakalenjin. Alikuwa na shida huko kila siku, akawaunganisha wote, waliposhikana akatoka nje. Hivyo ndivyo sisi tunafanya, kwa sababu huwezi kwenda kwa meza ya kitaifa kama huna ushawishi nyumbani. Mzungu anasema charity begins at home. Hiyo msemo si mimi nimeweka, imekuweko tangu since time immemorial. Lazima kwanza muongee na watu ya nyumbani, msikizane, ndio wakupatie ruhusa kwenda kutafuta wengine. Mimi nilikuwa naunganisha watu wetu ya nyumbani. Na nikuulize, siku nilikuwa nasaidia William Ruto akitafuta kura mlimani, hakuwa anasema mimi ni mkabila, alikuwa anasema mimi ni muungwana na ni mzalendo. Siku amefika amesema mimi ni mkabila. Hakuna ukabila tulikuwa nayo pale tumekutana wa Munyoro. Sisi tumekutana hapo majamii zote karibu 7, karibu 8, tukitafuta umaarufu vile tuta badilisha Kenya, vile tutatafuta serikali, tutafute uongozi nzuri. Sasa William Ruto ameshtuka akituona pale. Ameniona pale, anajua niko na ushawishi pale mlimani. Ameona Fred Matiang'i pale, amejionea juzi alipokuja Kisii vile amekaribishwa. Ameona Kalonzo Musyoka, ameona Eugene Wamalwa pale, ameona huyu Senator Seki ya Kajiado. Ameogopa, ameigiza baridi. Sasa kazi yake ni kuita sisi wa kabila. Kwani watu, yeye anasema anataka kuunganisha Wakenya. Ndio ametafuta Raila Odinga aunganishe Kenya. Hajasema kutafuta Raila na yeye ni ukabila. Lakini sisi tukiungana jamii zingine pamoja, ndio tutafuta serikali pamoja, anasema ni ukabila. Sisi tulikuwa jamii karibu 7, yeye ni watu wawili. Mbona hii yake na Raila Odinga hasemi ni ukabila wakishikana? Na sisi tukiunganisha tunasema tunataka kuja pamoja, tutafute serikali pamoja, turekebishe Kenya pamoja, anasema sisi ni wakabila. Sisi si wakabila, sisi ni wazalendo. Ile kitu nataka ni kutafuta vile tutarekebisha nchi hii. Na William Ruto anaendelea kuita sisi wakabila kwa sababu amekwama, amekataliwa na Wakenya kila pahali. Sasa kulia chake kila siku, akiona mtu hamtaki, hapendezwi na kazi yake, huyu ni mkabila. Akiona mtu nauliza yeye maswali, huyu ni mkabila. Sasa kusema Kenya haiendi haribu uchumi, hiyo ni ukabila. Kusema SHA haifanyi kazi, hiyo ni ukabila. Kusema hii manyumba alianzisha ni mambo ya biashara yake binafsi, hiyo ni ukabila. Kusema hakuna project hata moja amefanya Kisii na Nyamira tangu achaguliwe, hiyo ni ukabila. Kusema ya kwamba asiingilie maneno ya Sudan na maneno ya DRC, hiyo ni ukabila. Yeye ni kitu ni narrative ametengeneza ya kujitetea na kusema ati anapigwa na watu kikabila. Hakuna mtu anampiga kikabila. Sisi watu ya mlima tulimchagua, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mmeru, si Mwembu, yeye ni Mkalenjin, na tulijua na tukamchagua. Siku hiyo alikuwa anafurahi sana na sisi. Saa hii tunasema wewe rais umepotea njia, hatutaki mambo yako, tunataka uende nyumbani kwa sababu Kenya hii imesambaratika ikiwa mkononi mwako. Anasema ati hiyo ni ukabila. Imekuwaje wale watu wamekuchagua juzi walikuwa watu wazuri, siku ile walikupenda, walikuwa watu wazuri, walikuwa wazalendo, walikuwa wa Kenya, lakini siku imefika ati kwamba hii watu wamesema umepotea, umeharibu Kenya, umeleta ufisadi, umeleta mambo ambaye haifai. Unasema hao watu ni wa kabila. Ndugu yangu, usinunue hiyo.
Wamesema kwamba nyinyi agenda mnauza ni Ruto must go, nothing else. In fact, the president himself amesema kwamba hamna agenda, agenda yenu ni Ruto must go.
Bwana Nyakundi, yeah. Tuko na ajenda kubwa, tuko na ajenda kubwa sana.
Agenda ni ipi?
Tuko na ajenda kubwa sana ya kurekebisha uchumi wa Kenya. Lakini ndio hii uchumi turekebishe, lazima Ruto aondoke kwanza, kwa sababu ndio ameharibu. Unasikia?
Tuko na ajenda kubwa sana ya kulainisha.